Hii ni Bibo Media.
Ikiwa dirisha dogo la usajili limefunguliwa, tumeweza kushuhudia baadhi ya timu zimeweza kufanya usajili na kuna baadhi ya timu bado hazijaweza kufanya usajili mpaka muda huu tunavyoongea. Lakini moja kati ya timu ambazo zina presha kubwa sana ni timu ya soka ya Simba na timu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine tunaona mashabiki wa Simba ndio wanaopelekea timu hiyo kuwa na presha kubwa, na ukiangalia michuano wanayoshiriki, wanashiriki michuano mikubwa, wanashiriki klabu bingwa barani Afrika, vile vile wanashiriki mashindano ya ndani, yaani kombe la ligi kuu Tanzania bara. Vile vile tunaweza kushuhudia mashindano yale ya Azam Federation Cup yakiweza kutimua vumbi. Sasa unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kinafanya maboresho, yaani kinataka kusajili wachezaji ambao wataleta changamoto kwa wachezaji ambao wapo katika kikosi, lakini kama watafanya usajili basi kuna wachezaji watatemwa katika dirisha dogo la usajili moja kwa moja. Siku ya leo nitaenda kukuambia listi ya wachezaji ambao tayari kuna baadhi yao wameshatemwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuna wengine wametafutiwa timu za mkopo, na hii huenda ikawa ni tiketi moja kwa moja ya klabu ya soka ya Simba kusajili wachezaji wengine wapya. Unavyoambiwa mchezaji wa kwanza ambaye tumeona aliweza kusitishiwa mkataba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Grayson Fraga Vieira. Ni mchezaji moja kati ya wachezaji ambao ni wa Kibrazili na anakata umeme kweli kweli akiwa anacheza nafasi ya katikati. Mchezaji huyo tumeona aliweza kusitishiwa mkataba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Na majeraha haya yamemfanya kukaa nje ya uwanja kwa takriban miezi 6. Kwa hiyo Simba wameweza kutafuta mbadala wake ambaye ni Tadeo Lwanga, ambaye kwa sasa tumeona ameweza kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na Grayson Fraga Vieira, mchezaji mwingine ni Kennedy Juma. Kennedy Juma ni moja kati ya mabeki wakati ambao wanacheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini mchezaji huyu tunaona hapati nafasi ya kudumu katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kutokana na mchezaji huyo kukosa namba, na tunaona huwepo wa Pascal Wawa pamoja na Juma Josh Onyango unawafanya wachezaji wengine kukimbia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huenda tukamshuhudia Kennedy Juma akitolewa dirisha dogo la usajili. Ukiachana na Kennedy Juma, mchezaji mwingine ni Charles Ilafia, moja kati ya mastriker ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini kwa upande mwingine hakuridhisha kiwango kile mashabiki ambacho wanakitaka. Naye pia katika dirisha dogo la usajili atatolewa kwa mkopo. Mwingine ni Miraji Athumani Sheva, moja kati ya wachezaji ambao pia wanacheza nafasi ya winga mshambuliaji, na mchezaji huyu tumeona hapati nafasi ya kudumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na atatolewa kwa mkopo katika klabu ya Ihefu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara kule jijini Mbeya. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine ni Ibrahim Ami, moja kati ya mabeki wa katikati, lakini kwa upande mwingine beki huyu hapati nafasi ya kudumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyo tuliweza kuona aliweza kutoka katika klabu ya Coastal Union na Tanga na kusajiliwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kutokana na kukosa namba naye pia atatolewa kwa mkopo katika klabu ya Ihefu kisha kuwapisha wachezaji wengine. Na tumesikia kuna tetesi kwamba Simba wanataka kumleta beki kutokea kule katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo huenda wakina Ibrahim Ami pamoja na Kennedy Juma wakatolewa kwa mkopo. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine ni Francis Kach Kahata, mmoja kati ya wachezaji ambao ni tishio sana katika taifa la Kenya. Akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba, ameweza kupoteza nafasi katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kutokana na kutokupata nafasi ya kudumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Basi Simba Sports Club wanataka wamtoe kwa mkopo mchezaji huyo kumpeleka katika klabu yake ya zamani ya Gor Mahia.
Kisha kupisha wachezaji wengine kuja kuchukua nafasi yake. Basi hiyo ndiyo listi ya wachezaji watakaotemwa katika dirisha dogo la usajili, na mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Tukutane wakati mwingine.